Jana nikumbushe tu kwamba Young Killer alizungumza na akasema kwamba yeye anavyoona kwamba sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ikiwafanya watu wasiwe wana concentrate sana kwenye muziki. Leo Ditto bwana ana mtazamo tofauti. Yeye anasema kwamba anahisi kwamba social media ni platform nzuri sana kwa wasanii, especially wasanii chipukizi, kwa sababu hiyo inakuwa inawafanya waweze kujulikana mapema, lakini pia hata ngoma ikitoka amewashauri kwamba waweze kutoa ngoma nzuri, sio wapate tu kiki kwenye mitandao ya kijamii alafu ngoma ambazo wanatoa zinakuwa ni mbovu. Sasa amewashauri na kusema kwamba inabidi kiko ambazo wanapata katika mitandao ya kijamii na hivyo hivyo waweze kutoa pia ngoma nzuri ambazo zitaweza kuwapa platform nzuri katika muziki wa Bongo Fleva. So leo tuko na Ditto kwenye ENEWZ, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Zinahusika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani zina nguvu kubwa kwa sababu zina watu wengi. Na kwa strategy ambazo mwenyewe unaziweka ukizitumia vizuri zinakusaidia sana. Zinakusaidia, lakini kikubwa kuliko vyote ni lazima uhakikishe una kazi nzuri. Yaani hiyo haipingiki. Lazima
Tofauti na hapo utahit siku mbili utapotea.
unaweza usihit kabisa. Mimi naamini mtu akihit ana kitu. Yaani au hit tu, ukihit una kitu. Uwe mkubwa, uwe Ditto, uwe sijui nani, yoyote. Wimbo wako ili uhit lazima uwe na kitu. Ukikataa hauna kitu. Lakini hata wimbo wako ukikataa sio mwisho wa dunia. Endelea kufight. Nyimbo za wewe ni una kipaji, una uwezo, endelea kurekodi, toa nyimbo nyingine.
Hakuna haja ya kutumia nguvu kwenye social network, kuvua nguo, kupaka mafuta, kupiga picha za uchi, kutengeneza kiki, kutengeneza nini, kwa sababu kama utahiti utahiti tu, sio mwisho wa dunia.
Mimi naamini kama nilivyosema kila mtu ana strategy yake. Hivyo vingi ulivyovisema naona kama ni strategy tu za watu. Lakini mimi nadhani kwa sababu kila mtu ana strategy yake anaangalia mimi naamini
Na unaamini kwenye hivyo kwamba kuna mtu ana target kabisa kwamba mimi nifanye skendo ili niinuke kimziki?
kabisa. Yaani tena sina shida kabisa na hilo. Ili mradi unawafikia watu wako, kazi yako inakwenda, target zako unazifikia. Sidhani kama mimi nadhani ni jambo baya.
Wewe unaamini kwenye nini wewe hapo binafsi?
Mimi binafsi naamini kwanza kwa kazi, napokuwa na record, napoandika, nataka kazi iwe nzuri. Yaani wimbo uwe bora. Umeshanifahamu eh? Lakini pia naamini ukiwa kama msanii mbunifu, swala la kutoa kazi bora au kazi sio bora sio jambo la labda la kuzodoa, la kusema nini, umeshanifahamu. Inawezekana ukatoa kazi moja ikaenda, ikakubali, ya pili ikakubali, ya tatu ikakubali, ya nne watu wakadoubt, kwa sababu ni kazi ya ubunifu na tuna deal na hisia za watu. Kwa mimi naamini kwanza lazima project yako iwe nzuri. Kwanza kabla ya kitu kingine chochote, kabla hujafikiria artwork, kabla hujafikiria video, kabla hujafikiria strategy ya promotion, kama ni mtandaoni ama ni mtaani ama ni redioni, kwanza ni lazima uwe na project nzuri. Bila project nzuri au mengine yote bure.
Ukivua nguo.
No, mbona umekazania kwenye kuvua nguo?
Ndio wanasanii wetu wengi wanafanya hivyo sasa hivi. Mtu yuko radhi asingiziwe, anatoka na fulani anafanya hivi ili mradi tu kazi yake itembee, yani aongelewe.
Sio hilo tu. Hata ukiwa unapiga magoti pale Morocco Square. Kama hamna kazi nzuri, ni lazima wimbo mzuri uwepo. Lakini kila mtu ana strategy yake, na naona wengi ambao wamefanya hivyo wana kazi nzuri. Wengi ambao wamehit, wamefanya hivyo, tafuta skendo, wamefanya, wengi wana kazi nzuri na zimefanya tu vizuri. Kwa mimi naamini kwanza uwe na plan ya kile ambacho unakifanya, lakini ile plan yako iongoze na kazi nzuri ambayo umekwisha ifanya. Naona watu wako vizuri tu, wako vizuri, kila mtu anajipanga sasa hivi. Tena kipindi hichi muziki una ushindani mkubwa. Sidhani kama kuna ushindani kama huu katika kitu kingine. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu.
Studio ni nyingi.
Studio nyingi, producers, watu wenye vipaji ni wengi. Kwa hiyo
Na watu zamani walikuwa hawapo.
muziki wetu unakuwa. So zamani ilikuwa ni hata studio chache, producers wachache, hata waimbaji hawakuwa wengi kihivyo. Muziki wetu unakuwa. Kwa hiyo watu wengi wameingia katika muziki na wana vipaji vya kweli. Nadhani wataendelea kuongezeka.